Wapi atakuwa hapa.
Hey Toto. Jambo. Jambo Toto. Shida na maji ya kunywa.
Unapochukuaga maji ya upajui.
Chris,
Naam boss.
unayemwona hapo ni John, houseboy wetu wa ndani. Ila ninachotaka kusema kila mtu aangalie majukumu yake. Nimeona nimlete huyu akusaidie kazi zile ninazokuita, wakati mwingine nisaidie kupika hivi hivi. Kwa hiyo utabaki kwenye jukumu lako. Na we John, huyu ndio mlinzi wetu wa getini na kazi ndogo ndogo za nje zinazotuzunguka hapo. Ila kila mtu abaki kwenye kazi zake. Na naomba ifike kipindi muwe mnaheshimiana, mnaishi kwa kutegemeana, sawa? Na kila mtu aangalie majukumu yake. Kingine ambacho niwaombe tena, kingine amri moja, naomba nilindie nyumba yangu vizuri. Usafi unahitajika sana. Wewe naomba uniangalizie familia yangu, waingiao na watokao, sawa? Usiruhusu mabinti za kama huyu binti yangu akatoka bila ruhusa kuja kutoa taarifa kwangu, sawa? Narudi upande wenu nyinyi, sitaki wageni kuingia humu ndani bila taarifa yoyote, sawa? Najua mna ndugu na jamaa, sawa, ila sihitaji wageni. Wageni mtakutana nao huko majumbani kwenu. Hapa mmekuja kufanya nini? Kufanya kazi. Na we John, hapa umekuja kufanya kazi. Angalia kazi yako. Masuala ya kuletaleta wageni humu ndani mimi sitaki.
Sawa boss.
Na fanyeni michezo yote, ila msichezee mabinti zangu, sawa? Yaani michezo mingine chezeni, lakini msije mkaichezea familia yangu, mabinti zangu hapa. Maana mabinti zangu hao, huyu ameshakuwa, sawa? Ndio maana nimewaita niwatambulishe, sawa? Haya. Na nguo zako za kazi hizi hapa John. Haya John, ndio mavazi yako utakaovaa, kofia hiyo na hii. Haya mavazi utavaa ukiwa jikoni, kwenye kupika huko na kwenye kufanya fanya usafi wa jikoni. Hauruhusiwi kwenda nayo labda uani huko, mara bafuni, mara wapi. Haya ni mavazi ya jikoni tu, sawa? Umenisikia? Lakini zingatia sana kazi yako alafu.
Nimekusikia boss. Asante.
Na ndicho kilichokuleta.
Ah, nishukuru.
Haya.
Karibu.
Asante.
Karibu tule.
Asante, mambo.
Poa, umekula?
Ah, ulivyo na wivu sasa.
Unakata chakula.
Sijala bado.
Kula bwana.
Ah, nitakula usijali.
Kula.
Sijali, sijali, sijali.
Basi kula hiki kimoja. Hiki kimemwagika.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Mm. Na mimi napenda unaofurahi.
Eti.
Mm.
Sawa, nimefurahi kukuona lakini.
Nimefurahi pia.
Eti.
Mm.
Sasa babe. Vipi kuhusu ile swala langu?
Jambo gani?
Si swala la Badu jamani, ndio umesahau tena.
Ah. Usijali. Eh, usinune bana, usinune. Ah, ukinuna mimi nalia.
Basi nimecheka.
Napenda wewe umefurahi muda wote.
Mhm.
Mm.
Nakusikiliza.
Ah, kuhusu jambo lako usijali kabisa kipenzi changu. Hilo jambo lipo ndani ya uwezo wangu kwa sasa hivi.
Eti.
Kwa sababu sasa hivi Mungu amenisaidia nimepata kazi.
Umepata kazi baby?
Eh.
Wow, hongera.
Asante.
Umepata kazi gani?
Ah, kazi nimepata kazi ya house boy. Umefurahi?
Babe.
Naam.
House boy. Kweli? Mwanaume mzima unajivunia umepata kazi ya house boy.
Kipenzi. Nikajua umefurahi, mimi nimepata, nimekaa muda gani bila kazi?
Baby, nafurahi kwa kitu gani? Hapana baby bwana, hapo nataka tu uniangushe. Kazi gani hiyo jamani? Haya, bili hapa ndo utaiweza. Ukute una hata hela hapa. Bili itakushinda hapa hivi hivi.
Yaani mpenzi wangu mimi nikajua umefurahi, mimi nimepata kazi. Ni muda mrefu nimekaa bila kazi. Hii tuliyopata inaweza tukala, tunaweza tukabalance, tukajua maisha yanaendaje, tukala, tukashiba. Sasa ndugu yangu, unataka nikae bila kazi? Tumshukuru Mungu nimepata hata kazi ya house boy.
Baby, watu hawafanyi kazi kwa ajili ya kula tu. Yaani umeniangusha kabisa. Lakini yote ya yote baby. Yaani wewe fanya utakachoona. Fanya utakachojua wewe. Mimi kwenye shughuli yangu naomba ufike. Tena bila masharti yote, bila kigezo chochote. Ndio naenda hivi.
Bella. Bella.
Vipi, nimekuchelewesha?
Hapana.
Eti basi tuondoke.
Vipi, mbona kama uko sawa?
Nipo sawa. Nipo sawa.
Niambie, mimi msiri wako.
Tuondoke bwana. Tukianza kuongea humu unajua tutomaliza.
Ah, kidogo basi ongea.
Tutaongea barabarani, tuondoke. Amna, tuondoke bwana. Tutaongea huko tunakoenda. Kwani mimi na wewe tuko wote hapa? Tutaongea.
Houseboy, houseboy. Yeah. Natamani niwe na hela ili niwezeshe familia yangu, natamani niwe na hela nimlizishe mpenzi wangu. Maisha bila hela ni kidonda kisicho na dawa. Animini nani kwa hii dunia? Houseboy, houseboy, yeah. Houseboy.
Joni? We Joni? We Joni wewe?
Naam.
Kwamba nakuita muda wote hujanisikia?
Samahani, nilikuwa napika.
Anyways, naomba maji ya kunywa.
Sawa. Ah, nimejiongeza kuniambia kama ya moto au ya baridi.
Naomba hivyo hivyo.
Sasa simu yangu haina bando.
Naam.
Kwa hiyo nataka bando, tunafanyaje? Ili ukaniletee hiyo vocha.
Samahani, sasa mimi niko napika jikoni.
Mimi hiyo hainihusu, mimi ninachotaka ni bando.
Sasa mimi nikisema nitoke nitaunguliza, nitakuwa ni shida. Labda tumtume mlinzi wa getini.
Wewe fanya unavyofanya, ila nataka bando kwenye simu yangu.
Aya, sawa, ngoja nikamuite mlinzi.
Houseboy, houseboy. Yeah. Natamani niwe na hela ili iwezeshe familia yangu, natamani niwe na hela nimlizishe mpenzi wangu. Maisha bila hela ni kidonda kisicho na dawa.
Kasi, mtoto wa bosi. Pendeza. Mwana kupendeza huyo. Kama Rihanna, mtoto wa bosi mwenyewe huyo.
We, simu yangu haina bando. Kwa hiyo nataka bando.
Sawa, kanunue huyo.
Mimi niko jikoni na napika.
Mimi niko Mimi niko getini. Wewe afadhali ndani kupika.
Isheni hapo hapo. Hainihusu, ninachotaka ni bando.
Chukua hela. Mimi nitaunguliza kule, chukua hela.
Mimi niko getini kule saa hizi wakiingia, wewe chukua kanunue vocha.
Chukua hela.
Mtoto wa bosi bana anaweka kasirika leo bwana tu.
Naitaka chupa yangu.
Chupa yako mimi nimechukua saa ngapi? Na nimeiona wapi hiyo chupa?
Chupa yangu nyeusi niliiweka chumbani.
Sijaona hata chupa yako kwanza.
Sawa, tutaona. Naitaka chupa yangu.
Kwa unanitishia? Unanitishia? Kwa kosa gani? Kwa hiyo chupa nisioiona?
Mama, ongea na mwanao. Sitaki aniingilie kwenye mambo yangu.
Mambo gani haya?
Anajua yeye mwenyewe.
We Kasi, umemfanya nini mdogo wako?
Tuye kaja hapa kanikuta nimekaa, kaniambia anatafuta chupa. Niambia nimechukua chupa yake nyeusi. Mimi hata sijui aliweka wapi.
Huyu ni mdogo wako. Kama umechukua chupa yake mrudishie.
Houseboy, houseboy. Yeah. Natamani niwe na hela ili iwezeshe familia yangu, natamani niwe na hela nimlizishe mpenzi wangu. Maisha bila hela ni kidonda kisicho na dawa. Animini nani kwa hii dunia? Houseboy, houseboy, yeah. Houseboy, houseboy, yeah. Yeah. Houseboy, yeah. Houseboy, houseboy, yeah. Natamani niwe na hela ili mwezeshe Familia yangu natamani niwe na hela, nimlizishe mpenzi
Jioni.
Na
wangu.
Chakula changu kilikuwa kitamu jana.
mi kupika najua. Kupika? Kwa swala kupika tu. Ah, utanishukuru mbona? Na jana kuna kiungo kilikosekana. Karoti haikuwepo. Ningeweka na karoti. Hey. Ungejilamba. Na ulivyojilamba vile ungejilamba mara mbili. Unaona? Sema jana mama kuniachia budget kubwa, akaniachia, alinibana kidogo. Alafu mimi kwenye mambo yangu, yaani nipo tayari kutumia hata mshahara wangu ili kidogo watu wajilambe. Kama jana unavyoona kuna kaela kangu nilikatoa, unaona? Japo mshahara bado sijachukua, ila kuna kaela kangu nilikatoa ili nijazie kwenye mboga mboga vile hivi mjilambe mtoto wa bosi. Sawa? Ndio maana uliona mambo yakanyoka.
Nimekubali sana, unajua kupika.
Ah. Yaani hilo mbona jambo dogo sana. Vyote mimi najua kupika. Kama kuna kingine wewe niletee nipike. Nakupikia sana. Sema nini? Mambo basi kama hata unafaru hapo mimi ndio nafanya hata mikutano.
Sana wewe jioni, tano ya nini tena?
Umesikia? Kama nilivyokuambia, jana bosi aliacha budget kidogo. Unaona? Sasa katika ile budget nikatoa tu hela yangu kidogo ili niongezee viungo pale wewe ujilambe. Unaona? Sio ulivyojilamba. Sasa mimi mambo hayajakaa sawa. Unisaidie hata mkutano hivi. Mimi najua tunaishi. Kesho tena shangana kuongezea na nini. Kesho kutakuwa kuna karoti na bilinganya. Uliwahi kula hivyo wewe? Watoto wakishua mvijui hivyo. Tunajua watu wa Iringa huko ndio tunavijua kwa sasa tunalima.
Sawa. Sawa. Utanikuta sebuleni.
We. Wapi? Wapi? Ndani. Ndani. Nenda wapi? Nje kwa ruhusa nani?
Kutoka tu mara moja narudi. Kwani ndani kwetu mpaka niombe ruhusa?
Ni ndani kwenu ndio, lakini mimi na kibarua hapa. Siwezi kutoka bila taarifa. Sina taarifa ya kutoka, wewe unaenda wapi na muda umeenda?
Yaani Bruno, nishakwambia natoka tu mara moja narudi.
Hapana bwana, rudi ndani kwangu. Mimi kibarua changu, nitaharibu kibarua mwenzie.
Kwa tunaitiana ugumu. Nishakwambia natoka tu mara moja naenda kunyosha miguu narudi.
Sasa muda umeenda huyu. Muda umeenda huyu.
Mara moja tu narudi.
Bwana. Muda umeenda sasa hivi jioni, unatoka unaenda wapi? Bosi akija hapa mimi nitasema nini?
Basi usijali, nikirudi na kuahidi kuna kitu nitakuja kukupatia.
Kitu gani?
Usijali.
Sijali bwana, kuna sijali sababu hujaambia.
Kwambia wewe usijali, nikirudi tu kumbusha nitakupatia.
Bwana, kumbuka kibarua hiki.
Na kitu kizuri kwa ajili yako.
Sina
Hey. Ndio hiyo. Usijali.
Wewe uko wapi? Sema shika, nishikie.
Mwanangu mimi kuna kitu nataka nikuulize mwanangu Chris.
Kitu gani?
Kwa sababu wewe mimi nimekukuta hapa unafanya kazi. Kwa hiyo kabla yangu mimi wewe ulitangulia. Kwa hiyo lazima kuna vitu una uzoefu navyo. Eti kabla sijaajiriwa mimi hapa, labda kuna mtu mwingine ametoka kabla yangu yani.
Ya, alikuwepo mfanyakazi wa kike ndio.
Kwa nini alitoka?
Siwezi kujua. Aliaga kwa kama kuna shida, ila anaenda mara moja atarudi. Lakini mpaka sasa hivi hajarudi.
Ingawa bosi anaita mfanyakazi mwingine ambao ndio wewe. Kwa nini mwanangu? Mbona maswali hayo?
Yaani hapa mpaka kichwa kimeganda mwanangu Chris. Jana nimeosha vyombo. Asubuhi naamka vyombo vyote ni vichafu.
Wewe unasema jana uliosha vyombo. Umeamka asubuhi umekuta vichafu. Hebu samahani kidogo. Natumia gani mwanangu?
Bro, ndio kama ninavyokuambia. Yaani nimeosha
Si nyumba ina dari kabisa hiyo hapo mwanangu. Au mavumbi yanatoka juu ya bati bwana, ndio kutoka ndani, ndio vyombo vichafu.
sio mavumbi bro. Bwana angekuwa mavumbi vingekuwa vinaongeleka. Nimeosha vyombo. Na vyombo unajua ndani tunavyotumia vyombo hivi vingi. Nimeosha vyombo safi kabisa. Lakini asubuhi naamka vyombo vyote ni vichafu. Yaani kama mwanzo nilivyokuwa naosha vile ndio naamka vipo vina viwaliwali, vina ukoko ukoko, vina mifupa mifupa vile vile.
Nishagundua kitu. Yaani wewe bwana ulikuwa unaota kama jana uliosha vyombo. Au sio? Unaamka asubuhi, hizo ni ndoto babu hizo. Mimi nimekuota hiyo kitu bwana. Nimekuota tu hivi namfungulia mgeni hivi. Nakutana na bosi hapo mwanangu nafukuzwa kazi. Kuja nashtuka hivi naota mwanangu. Ndoto zipo hizo kaka. Utakuwa umeota wewe.
Blaza, najua uwezo kanielewa. Unaweza kuchukulia masiala, lakini ndivyo ilivyo bro.
Pole sana ndugu yangu. Lakini ni changamoto ya kazi ndugu yangu. Kila kazi ina changamoto yake. Ndio nyingine kama hizi hapa. Nikuvumilia tu sha.
Sawa, hamna noma.
Habari yako?
Salama. Tusaidie nini?
Samahani, niko na shida na kasi.
Ni shida na kasi? Mbona sina taarifa yote ya mgeni hapa?
Kaka, naomba niitie na shida naye au naomba nipishe nipite niingie.
Siwezi kukuruhusu kupita. Nipo kazini hapa.
Aya, okay, hebu nimpigie simu.
Usimpigie. Unaweza ukasogea pale ndani nifunge mlango.
Halo? We Kase? Bwana niko hapa nje, labda utoke nje. Naona mlinzi wako hataki hata kunielewa. Njoo mara moja.
Fanya haraka maana muda.
Aya, sawa.
Fanya haraka.
Kaka.
Kuna nini hapa? Kwa nini unashindwa kumfungulia huyu?
Kasa sina taarifa ya mgeni yote hapa nyumbani, nitafunguliaje geti?
Kwa nini unashindwa kumfungulia?
Ah, siwezi kufungua, siwezi kukiuka maadili ya bosi.
Pia na siku nyingine ukimwona huyu fungua mlango haraka sana, na hata sio huyu, mgeni wangu yoyote yule anaruhusiwa kumfungulia mlango haraka sana.
Lakini maagizo ya bosi hajasema hivyo.
Sitaki kusikia tena malalamiko.
Shoga yangu, habari za siku nyingi.
Nzuri sana
Umepotea. Hadi hewani upatikani, hata kumtafuta mwenzio tatizo.
jamani, shida ubize, yani nimekuwa bize sana hapa katikati, ndio maana nashindwa hata kuwatafuta, nashindwa hata kuwatembelea. Jamani, nisamehe tu.
Aya, shoga yangu. 1, 2, 3, huu mguu mpaka kwako.
Wewe tena.
Nina ujumbe wako
Ujumbe gani tena?
kutoka kwa Madi. Analalamika. Anakupigia simu upokee, mara haupatikani. Mwisho kamblock. Shida nini?
Shida ni hivi, mwanzo sana nilikuwa nanipa sana hela zake, lakini sasa hivi hata hanipi hela Hanipi chochote kile. Ni mwenyewe hata sielewi kapata msichana gani huko nje. Hata sielewi.
Usiniambie. Basi hata ungejaribu hata kumuelekeza kuliko unavyomfanyia mtoto mwenzio. Funguka kwanza, mwelekeze. Huwezi jua labda alikuwa na changamoto gani hapo nyuma.
Oh, kwenye kifua. Kila siku namuelekeza, lakini nielewi nifanyaje sasa.
Sasa ndo mdoko.
Ndio hivyo, sina mtu mwingine.
Sasa ndugu yangu, naomba usimblock, mwelekeze ukweli. Mwambie 1 2 3. Mimi amenituma, ameniambia bwana, naomba kaniulizie yule mwanamke imekuwaje? Mbona anifanyia hivi? Hebu jaribu kumfikiria kwanza. Mpe muda mwingine. Mwelekeze, uangalie anafanyaje. Je, itakuwa tabia mwendelezo ni yule? Shida yako ni pesa. Shida yako hela mwanamke. Kama shida yako ni hela sasa ndio inabidi ufunguke. Ukiona eleweki wa nini? Achana naye. Ila kwa ninavyomjua mimi Madi, hana mkono wa hivi. Yeye ni kutoa tu.
Sielewi mimi.
Hebu mtafute kwanza.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Nitamtafuta tujaribu kuongea naye.
Shoga yangu na anafanya nini kumisi?
Karibu na kusikiliza jirani.
Asante mama Aneti, samahani. Usiku kuamkia leo nimeota usiku mwanao ananikaba. Aneti huyu mdogo. Nikaona nikufuate nije nikuulize mwanao ni mchawi?
Mimi mtoto wangu hajawahi kuwa mchawi wala sijawahi sikia kwamba ni mchawi. Na kama ni
Sasa mbona nimemuota yeye mamangu?
hapana, hapana. Hapana jirani yangu. Na kama mwanangu ni mchawi, basi ameutoa wapi? Hata mimi basi ni mchawi jirani.
Jirani, tusifike huko. Mimi nimekuja kukupa taarifa. Maana sijaenda kwa mganga. Nimeoteshwa na Mungu. Sisi watu wa imani. Mungu anasema na sisi.
Basi kwa sababu una imani ya Mungu na mimi nina imani ya Mungu, tumwachie Mungu. Mungu mwenyewe ndo anayejua kama kweli ndoto hiyo ina ukweli.
Kweli tumwachie Mungu aseme na sisi.
Mungu ndo anayejua jirani yangu. Lakini mimi sijawahi sikia wala kuona kitu kama hicho jirani.
Haya basi sawa. Haya, kama ni hivyo mimi naenda.
Haya, karibu jirani, nashukuru kwa taarifa hiyo.
Asante.
Haya, karibu.
Grace alikuja
Ndio.
akanipa ujumbe wako.
Sahihi. Grace nilionana naye na nikampa taarifa juu ya kitu kinachoendelea baina yangu mimi na wewe. Na kama unavyojua Grace ndo alituunganisha. Kwa sababu mimi na wewe nikaona kabisa hatupatani, nikikupigia simu zangu hushiki. Na hata nikijaribu kukupigia mara kwa mara tena mwisho wa siku una ni block. Kwa hiyo nilivyokutana na Grace nikaona ndio nafasi pekee ya mimi kukufikishia wewe ujumbe. Kwa hiyo nashukuru kama zilikuwa zimekufikia. Sasa nilikuwa nataka nijue changamoto ni nini.
Nataka ujue sababu ni nini?
Ndio.
Mwanzo ulikuwa unanipa sana hela. Unanipa hela naenda hata shopping. Lakini sasa hivi hufanyi hivyo.
Ni sahihi mamangu, sahihi kabisa. Lakini changamoto pale kibaruani kwangu saizi kuna mambo ya kukaa sawa. Lakini kama unavyojua ninavyokupenda, haitajirudia tena.
Hukuniambia sasa. Mimi ningejuaje hayo yote?
Naomba unisamehe kwenye hilo.
Lakini nawe naomba nikuombe. Kama itatokea, shika simu zangu, zungumza, Madi, kuna changamoto moja mbili tatu, tunaisolve, maisha mengine yanaendelea. Lakini hii inakuwa nakupigia simu upokee hii, upokee mpaka tunakuja na mtuma mtu, sio nzuri.
Kwa uongo.
Sikudanganyi bwana, amini kwenye hilo.
Sawa, endelea kula.
Ah, sawa. Vipi bi mkubwa?
Hata usijali, mama yupo huko kwenye vikopo.
Usiniambie sijali, kwa sababu kama naingia tu yule jamaa wa getini yule mlinzi wenu, sijui askari wenu yule.
Wewe hata usijali, hao wote mimi nawamudu.
Na huyu mshikaji wa chakula kuna jicho kaniangalia. Hapana.
Nishakwambia hao wote niachie mimi.
Kweli mama? Unanihakikishia?
Nakuhakikishia.
Umesemaje wewe kijana?
Mama, mara ya kwanza niliosha vyombo nikavipanga vizuri kabisa. Asubuhi naamka vyombo vyote ni vichafu mama.
Ulivyosha, ulikuwa una uhakika kama umevyosha vyombo?
Ndio mama, nilikuwa na uhakika niliviosha, vilikuwa safi kabisa na nikavipanga kabisa.
Huyu mtoto wa kwangu huyu mdogo huyu, alikuwa ameshaingia kulala au alikuwa bado hajalala?
Alikuwa ashalala mama, na hii sio mara moja.
Maana nilitaka kusema hapa kama alikuwa hajalala hapa ndo alifanya, maana yule mtoto ni mtundu kidogo.
Hapana mama, alikuwa ameshalala. Alafu hii ni mara ya pili, maana kuna siku nyingine tena nilivipanga vyombo safi kabisa, lakini narudi nakuta havina ushirikiano, yani viko shagala bagala mama.
Na hiyo siku huyu mtoto alikuwa yupo au ameshalala?
Alikuwa ashalala pia.
Basi siku nyingine kikitokea kitu kama hicho uniite, au kama ukiona kimejirudia tena utaniita, sawa?
Sawa.
Basi nenda kaendelee na kazi zako, sawa?
Haya mama, ndishukuru.
We Kase. We Kase. Kase. Mbona umelala hapa sebuleni? Mbona umelala hapo?
Nini?
Eh.
Mama, hata sielewi.
Uelewi nini? Na hiki kitambaa umekitoa wapi?
Mimi nilala chumbani, sasa sielewi nimefikaje hapa.
Sasa hapa ndio chumbani kweli? Eh?
Mama, kumbukumbu zangu mimi nilala chumbani.
Sasa aliyekuleta hapa ni nani? Hapa ni chumbani kweli? Hapa si sebuleni hapa.
Sielewi, mimi kumbukumbu zangu nilala chumbani mama.
Umeanza mambo ya kishirikina wewe.
Hapana.
Sasa umekujaje hapa sebuleni?
Kumbukumbu zangu nilala chumbani.
Sasa hiki kitambaa umekitoa wapi?
Mimi hata sielewi. Mimi sielewi kwanza nashangaa.
We Kase. Unaanza kujifunza uchawi eti?
Hapana.
Hii kimekitoa wapi kitambaa cheusi hiki?
Mimi hata sielewi.
Na aliyekuleta hapa sebuleni nani sasa kama wewe uelewe?
Yaani mimi kumbukumbu zangu nilala chumbani.
Eh? Inabidi kitambaa kichomwe moto sasa.
Sawa mama.
Acha mambo ya ushirikina wewe. Hiki kitambaa cheusi kimetoka wapi?
Sawa, sawa.
Mimi tena.
Nimekwambia kachome hiki kitambaa.
Sasa kina shida gani kitambaa kizuri tu. Hamshonage nyewe zile nguo zenu za vikoba zile unaweza kutumia hiki.
We, nishakwambia nenda kakichome hicho kitambaa.
Sawa. Kibeli.
Yaani nikuletee mpaka kiberiti?
Haya.
Nakuelewa.
Naomba hicho kitambaa.
Mbona watoto mnanichanganya nyie? Huyu nikachome, wewe naomba kitambaa. Mna nini nyie?
Nimekwambia naomba kitambaa.
Yaani watoto wa bosi hawa ni visilani sijai kuona. Na ukachome. Na ukakichome, unasema kakichome hicho. Mimi huko mimi.
Chupa yangu unanirudishia au unirudishii?
Afu wewe, si nishaukataza hayo mambo ya chupa. Chupa chupa. Nimeiona wapi hiyo chupa?
Nataka chupa yangu.
Nishaukataza hayo mambo. Wewe si nikwambia chupa yako sijaiona. Kwa nini unaendelea kunifuatilia? Sina kuuliza kwa nini unaendelea kunifuatilia? Na nimekwambia kabisa chupa yako sijawahi kuiona.
Ninaitaka chupa yangu.
Nitakuwasha kibao. Endelea kuniletea hayo mambo yako ya chupa.
We, jaribu, jaribu mimi hapa.
Endelea, nitakuonyesha. Shanitibua kwa.
Mchezo unaendelea.